People, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. Thanks so much for those who subscribing. I'm back now, guys. I'm back with good news or bad news for you. Now Obina is missing. Obina is missing. Obina alikuwa anaungana na mambo ya uchawi. Nilisema mara ya kwanza uchawi ni kitu mbaya. Uchawi na kupeleka kwa shimo. Nilisema mambo ya uchawi watu hawakusikia wakanitusi. But saa hii Obina kimemramba, ako missing. So saa hii ako wapi? Watu walinitusi kwa comment section eti mimi sijui chenye naongea, but uchawi, giza na Mungu light iwezi yoenda pamoja. Na kuambia hivi sasa, watu wenye wanaunga watu wenye wako uchawi ao si watu wazuri. Na kuambia saa hii mambo ya uchawi ni kitu mbaya. Mambo ya uchawi na kupeleka kwa shimo. Mambo ya uchawi achana nayo, hata kama unaona utabenefit from uchawi, ushirikina. Na kuambia my friend, unapotea mbali. Wengi wao wamekufa because of uchawi. Wengi wao wamekufa because of ushirikina. Angalia sasa, saa hii watu wanahangaika, wale wamechingiza kwa ushirikina, uchawi, kwa waganga wanahangaika saa hii. Sasa watu wanashinda wakisema Obina is missing. Obina missing because uchawi uanga ewe ndani pamoja. Juu walikuwa wanabishana na Zari. Angekuwa mtu mwerevu, angekuwa angeokoka, ajue Mungu na achane na mambo ya uganga. Uganga ni kitu mbaya, hata kama wewe ni profesa mtu gani. Na kuambia sasa hivi, je, Obina atapatikana? Ai,